Msikimbie. Mimi sio mtu mbaya.
Haya, kielele. Wewe si kielele. Haya, tanguliza safari.
Etutu nini?
Wewe si kielele. Maana wewe kila kitu unataka kwenda mbele mbele tu. Yaani kama jina lako lilivyokuwa kimbele mbele. Tangulia twende.
Etutu si ndo unapajua huku?
Eh?
Wewe si ndo unapajua? Twende, tangulia.
Sasa nisikize nikwambie. Hizi sauti ambazo unasikia, sauti za ajabu ajabu ambazo unasikia hizi, kuna kitu nimekumbushwa. Na kitu nilichokumbushwa, huku tunapoelekea tunatakiwa tuwe wasafi.
Mimi nimeoga. Msiona niko pimping nini kitu fulani white unyama. Mimi nimeoga.
Ndugu yangu, simaanishi usafi ambao unaosema wewe. Yaani usafi ambao unaomaanisha, yaani kifupi, wewe nadhani una mwanamke na mimi pia nina mwanamke. Umenielewa eh? Yaani kitu ninachokizungumzia, haujafanya tendo la ndoa na mke wako au mimi sijafanya tendo la ndoa na mke wangu. Alafu kingine, sio tendo la ndoa tu, hata kama pia unavuta sigara na hata pia kama unatumia pombe. Je, hivyo vitu hujavitumia?
Mimi nimegombana na mke wangu hii wiki hapa. Etutu. Sijalala na mke wangu wala sijaupanda mnazi. Yaani hapa nilipo kichupa kimejaa. Kwa hiyo mimi sijafanya sijui, ila wewe vipi? So mimi wewe
Mimi sijafanya kitu chochote. Mimi sijashenenta. Hakuna mtoto ambaye nimesenyeta.
nakujua wewe.
Amini ninachokwambia. Na kingine, endapo kama utakuwa tumefanya hivyo vitu, huko tunapoelekea mimi na wewe tutakuwa ni sadaka. Asa unaenda wapi?
Unanitisha.
Nakutisha kitu gani?
Wewe unanitisha. Sasa mambo gani ya kuana? Kwa sisi tunaenda kuua huko, sisi tunaenda kunani huko.
Asa umesema wewe umesema uko msafi.
Ah, mimi nakuhofia wewe.
Asa mimi niko fresh.
Ah, wewe tatizo lako malaya sana tu.
Basi kama uko clear tuwezetu.
Sasa mmeacha.
Msikimbie. Mimi sio mtu mbaya. Mpo sehemu salama kabisa. Najua shida zenu, ila ningependa mjielezee mmoja mmoja, nisikie shida zenu.
Naomba nijielezee nini?
Ah, wewe naanza kujielezea mimi.
Wewe ndio wewe mimi si nimekuleta hapa?
Hata kama mimi ndo nataka nijielezee.
Mimi si nimekuleta?
Malkia, sikiliza, mimi nahitaji utajiri, sawa?
Hii?
Yaani nahitaji majumba mazuri, magari, watoto wakali, sitaki sijui sungula tope, sijui chula hawa mimi siwataki. Nahitaji nipate maisha mazuri, maisha yani ambayo maisha fulani hivi, yani ikipita watu wanione kama oh, breezy wa mabrizi, kilele cha kielele ndo mimi, yani nataka maisha hayo. Yaani nipate tu pesa nijitambe mimi mjini hapa. Nimemaliza.
Umemaliza eh?
Ndio.
Umemaliza?
Ndio.
Haina shida. Malkia. Malkia, mimi bwana naomba niongee ukweli. Mimi kama unavyoona mimi ni brother man. Napenda maisha mazuri, napenda bling bling, eh? Napenda ku hang hang. Yaani kifupi mimi napenda starehe. Mimi napenda unipatie maisha mazuri, unipatie nyumba za kifahari, magari mazuri ya kutembelea, marenji, mabenzi. Yaani kifupi mimi nataka magari mazuri sana. Na ikiwezekana mimi nipatie hata ndege. Na kingine usinisahau, mimi napenda wanawake wazuri. Eh? Mwanamke wangu nilikuwa naye mbaya, aniridhishi. Mimi napenda wanawake wazuri kama kina Wema Sepetu wale, wakina Irene Uwoya, mwanamke mzuri nani mwingine. Nadhani wanawake wazuri kifupi nadhani unawajua. Mimi nataka vitu kama hivyo. Na kama nitakuwa nimesahau vitu vingine, mimi nitakuelezea kwa sababu bado upo.
Hivi wewe hivyo huwezi kuongea jambo mpaka uingize wanawake.
Wewe nakuhusu nini kuhusu wanawake?
Sio kwamba inanihusu nini, acha umalaya. Wewe mbona malaya hivyo hivyo?
Asa mara yangu unakuhusu kitu gani?
Acha uzinzi.
Acha kelele!
Asa usema
Ah.
Kwa nini mnaleta kelele sehemu hii? Hamjui kama hii sehemu ni ya ibada?
Kama
Hii sehemu tukufu haihitajiki kelele.
wala mabishano. Si mnanielewa?
Nimekuelewa.
Samahani, samahani, samahani.
Kama mnahitaji kupata mali, kama mnataka utajiri, ni lazima muwe wasikivu. Tena usikivu wa hali ya juu.
Sawa Malkia.
Umenielewa kijana mdogo?
Nimeelewa kabisa.
Sasa mnatakiwa mfuate masharti na vigezo. Mimi niko tayari kuwasaidia kwa kitu chochote. Nimesaidia watu wengi sana, wengi sana. Hata mali nitakazowasaidia sijui kama mtazimaliza, ila tu mniahidi kama mtovunja masharti yangu.
Ndio, tupo sawa kwenye shaji.
Tuko tayari.
Kitu ambacho kitakiwi ni hawa watoto, sijui watoto wa 2000, sijui vitu gani. Watoto 2000 wana UTI. Sijui mnanielewa? Wekeni umakini katika mali nitakayowapatia. Sasa masharti nitakayowapatia sasa, hamtakiwi kuwa na wanawake ndani ya miaka 2. Endapo mkifanikisha, mtakuwa matajiri wa kutupa. Mtakuwa mna mali nyingi sana, pesa nyingi sana, hamtoweza kuzimaliza.
Mimi nashukuru sana.
Sawa Malkia, bye.
Unaenda wapi? Mimi nilikwambiaje hii sehemu tukija punguza kelele.
Kashamaliza tuondoke zetu. Mimi mambo yangu chap chap, kishamaliza pia pia naondoka.
Nilishakwambia hivi, hizi sehemu sio za kubishabisha. Mbona unanitia aibu, umeruhusiwa kuondoka?
Siondoke, naweza kuwapatia lift.
Usafiri gani Malkia? Sio ni gari, toroli wala baskeli, tunaondokaje?
Oye, usibishe bwana. Mbona unanitia aibu? Ah!
Oa. Tuko nyumbani.
Kula chuma hicho.
Utakufa vibaya wewe. Yaani watoto wewe masako ya kujinga jinga mimi sipendi. Umeona safari gani hizi?
Nakwambia ndugu yangu. Sasa ndugu yangu, vitu vidogo kama hivi vinakushindwaje mwanangu?
Sio kushindwa, watoto wezekani wewe na tutumie shilingi 30,000 kwenda kule, tumerudi dakika 0. Wewe mambo ya ajabu haya.
Sasa unachoshangaa kitu gani? Naona pana ungo.
Mimi niache bwana.
Afu kelele. Wewe kila kitu ni kelele. Lakini muona hapo umeshindwa kuwa kelele. Wewe mtoto wa kiume jikaze, kwani umeumia? Wewe jikaze mtoto wa kiume ndugu yangu bwana.
Yaani nimepiga makalio hapa, makalio yenyewe mazima kweli haya.
Unakupiga makalio tunalialia na wenzio wanaofanya nini wanafanyaje?
Mimi sasa sijazoea hivyo vitu ndio maana naumia. Vipi?
Vumilia wewe.
Na mambo.
Oya!
Huyo hapo.
Ndugu yangu Mr. Kielele, nadhani unakumbuka Malkia alichotuambia.
Nakumbuka kabisa. Natuambia kwamba ili tufanikiwe kwenye jambo letu la utajiri ni lazima tusitembee au tusifanye mapenzi na mwanamke wa aina yoyote ndani ya miaka hiyo miwili.
Kumbe alisema tusifanye mapenzi na mwanamke aina yoyote. Mimi nikajua eti nani wapenzi wetu tu.
Yoyote hapa duniani ndani ya miaka hii miwili.
Hilo ndugu yangu mimi nakupatia pongezi. Yaani kwa hilo nakupatia pongezi ndugu yangu.
Kaka, umaskini unachosha.
Ni kweli unachokisema.
Dharau.
Lakini ndugu yangu, hiyo likizo ambayo tumepewa mwanangu, likizo ndefu sana.
Oya, ndio ile paa mwanangu, miaka miwili imeisha. Toto. Hata sijui nizungumze nini. Hebu niambie nizungumze nini?
Yaani mimi nahisi
Yaani nianze na ipi?
ndio ibaki siku ngapi je? Siku tatu vile. Licha kuzungumza sielewi. Lakini nahisi hata miondoko ikitembea kwa babaru utabadilisha kutoka tembea sana. Na Mungu wewe.
Pale bana kaka, oya, kichupa kitajaa kitapasuka, kitajaa kitapasuka, kitajaa kitapasuka, kitajaa kitapasuka. Oya wewe kuvumilia mwanangu kipengele.
Jambo la muhimu ni kuvumilia.
Fanyaje?
Shemeji yako huyo.
Chuma tutu.
Mke wangu huyo.
Aje, tuzingatie.
Ushaanza mambo yako.
Mimi sikutetei. Nakwambia tu. Shemeji mambo.
Oh, sasa
Sawa, karibu bwana. Karibu, karibu, karibu.
asante.
Unajua wasema wawili wakikutana, yani mtu wa tatu anatakiwa ukae mbali.
Wacha
Kwa hiyo mimi sitaki kuwa mnafiki.
Au sio?
Kwa wacha mimi niende Niwaache.
Yaani leo nalikataa jina lako.
Ah.
Eh?
Oh, baadaye.
Kelele wewe tena. Shia. Karibu mpenzi wangu. Uko poa?
Mimi niko poa.
Ah, naona leo umeamua kunifanyia surprise.
Nilikumisi bana. Twenzetu ndani.
Nisikize Mao. Unasikia? Hebu kaa chini. Hapa kuna jambo mimi nataka kuzungumza na wewe. Mao, samahani kwa hichi kitu nitachokwambia. Mimi nakupenda sana. Nakupenda sana tofauti na unafikiria. Lakini mimi nimebadilika Mao. Mimi nimekuwa ni mtu mwingine tofauti na yule ambao unafikiria. Mimi ni Msabato, nadhani unajua kama mimi ni Msabato. Na nimeamua kwa saizi sihitaji kufanya dhambi ya aina yoyote. Yaani kifupi nimebatizwa mara ya pili. Na dini yetu ya Kisabato inatushauri sisi tusizini. Ninavyokaa na mimi na wewe hivi, yaani vitu ambavyo unavitenda sio vitu sahihi kabisa. Mimi na wewe tulikuwa tunafanya makosa. Na ninachokuomba, nakuomba sana. Nakuomba sana, niko chini ya miguu yako. Mimi nakupenda, naomba univumilie.
Mara moja tu.
Mara moja tutakuwa tushatenda kosa.
Tuingie ndani bana.
Nisikize. Umenisikia mama? Nisikize mama. Unasikia mama? Mao.
Mwenzie nilikumisi.
Sikiza mama. Unasikia? Waumini wakipita hapa wakituona hivi, mimi nitaonekana sijaokoka, nitakuwa naendelea kutenda dhambi.
Mwenzie kichupa kimejaa.
Basi sawa. Umenisikia? Kuwa mvumilivu. Waza ni muda mrefu. Mimi nakuja kwenu natoa mahari. Na nikishatoa mahari kwenu, na maana tutakufanya tendo la ndoa kihalali kabisa. Hata Mwenyezi Mungu atakuwa anatubariki. Umenisikia? Hata watoto wetu watakuwa wamezaliwa katika nini? Katika ndoa, katika baraka, watakuwa sio watoto wa haramu. Hapa ujue tunafanya haramu hapa. Hakuna dini yoyote ambayo inaruhusu, hakuna dini ya Kikristo wala dini ya Kiislamu ambayo inaruhusu kufanya nini? Kufanya uzinzi. Nenda nyumbani. Umenisikia? Nenda nyumbani. Vumilia tu. Yaani kama zimekuzidia, wewe vumilia. Nenda nyumbani, chemsha maji ya moto, jikande, zitatoka tu. Umenisikia? Yaani siku sio nyingi mimi nakuja kumaliza jambo kila kitu yani. Umenisikia? Ah, nenda basi. Nenda. Mashati mengine haya ndugu yangu. Cheki chuma na iacha mwanangu. Nilikuwa nataka vitu mwanangu. Nilikuwa nataka mikitu na mimi ningeipa mikitu. Lakini huyu malikia huyu. Basi tutafanyaje ndugu yangu? Lakini miaka miwili, miaka michache atakoma. Hajaokoka. Maajabu. Haiwezekani sisi tunataabika hivi mwanangu. Naye mwanangu vibia viwili vilikuwa vinakuchanganya ndugu yangu.
Kaka. Yaani mimi bia sijai kunywa.
Kwa nataka kuniambia mara yako ya kwanza.
Ndo mara ya kwanza maisha si ndo haya tu. Mbona sasa mimi nataka siku tupate hela. Alafu tunaita watu. Umeona? Pendeze Etutu, mwaga bia. Etutu kwanza tukiingia baa, tunafunga ile baa hamna kuingia mtu.
Au sio?
Haya tunafunga baa hamna kutoka mpaka bia ziishe.
Sasa na kingine, mimi hata maisha mwanangu bado siyakubali. Na maisha yetu yanaelekea kwenda kuwa mazuri.
Ndio.
Haiwezekani sisi tunatembea umbali mrefu tunapata starehe huko mwanangu, tunatembea kwa miguu mpaka hapa. Mimi natakuwa nimiliki viete ndugu yangu.
Mwenyewe nataka Lamborghini.
Ah! Hatari. Lakini umenifurahisha hapo katika PNZ Etutu. Kwa sababu gani? Inawezekana kila siku wanapaisha wao.
Wao tu.
Na mimi nakupaisha PNZ Etutu.
Lakini sasa hivi maisha tutu.
PNZ Etutu. PNZ Etutu.
Tutu.
PNZ PNZ kelele.
Tutu.
PNZ.
Kelele. Mimi sasa mimi ndo ninafujo. Mimi ninafujo nikiwa na hela.
Sipate picha hapo unaposema wanapokuambia kelele. Hapo utakuwa wao sana wanamwaga 10,000 10,000. Wao utakuwa fungu la milioni.
Kwanza mimi nikifika pale sitaki kunywa bia kwa mkono wangu, na ajili mtu anakuwa ananinywesha.
Bwana, hebu tuchape hapa Ah, mambo mengi bwana.
Tuondoke zetu bwana.
Burudani.
Umeona? Wewe muone mtu yule pale yule.
Kama kitu pale.
Etutu, muone mtu yule kavaa nguo nyeupe.
Kweli kweli kweli. Nafasi ya kweli.
Kumbe Malkia.
Sasa Malkia, wewe unakujaje hivyo kiasala asala mwanangu? Sisi tunajua kuna mtu anatuzingua afu kumbe wewe mtoto mzuri rafiki yangu.
Kwa hiyo mnaona hiki kinachekesha sana, kinawafurahisha, sio?
Hamna.
Kwani vipi Malkia?
Ni mara ngapi nimeshasema kwamba sihitaji mtu anivunjie sheria zangu?
Etutu.
Sasa Etutu unajua kitu gani? Sasa ngoja, wala sikizie Etutu.
Yaani wewe
Haya, unajua ulichokifanya mpaka unasema Etutu?
mimi nakujua wewe, yani wewe mimi sijui. Kafanya nini Malkia? Mimi najua tu ni huyu.
Hebu acheni kelele. Nimekuja hapa kuwaeleza. Nafahamu kila kitu kinachoendelea kati yenu. Niliwapa masharti ya kutokuwa na mwanamke. Alafu kati yenu kuna mmoja amekwenda kukutana na mwanamke.
Chuma. Yaani huyu hapa Malkia, hela inafika, lakini mwanamke usimwagize, afiki, lazima mzagamue.
Wewe sikiza kielele. Kielele nisikilize. Mimi najua wewe ndio kielele. Na kama kuna tatizo lolote limetokea, wewe utakuwa umelifanya.
Wewe hapo sio mimi, wewe.
Nisikilize. Wewe unaitwa nani? Wewe si kielele.
Edi Kelele.
Aya, Edi kielele.
Ndio.
Aya, wewe si kimbelembele kila kitu wewe.
Sawa ni kimbelembele lakini sio kwa wanawake.
Labda unisikize Malkia. Mimi Etutu hakuna kitu chochote nilichokifanya. Mimi maskini ya Mungu, mimi niko msafi. Clear kama unavyoniona hivi. Yaani msafi kabisa haku. Mimi simo. Kama kuna kitu chochote kikifanya atajua mwenyewe, mimi simo huko. Hapana.
Ninyi wawili, kuna mmoja wenu ananiangalia na mpo wote hapa wawili, si ndio? Kuna mmoja amezini na mwanamke, na kama mnabisha nitauwasha moto katika sehemu zake za siri.
Malkia, mimi sijakuangalia. Unaona sasa? Yaani wewe mwanangu, yaani wewe mwanangu wewe.
Ah, usinisingizie. Usinisingizie mimi.
Yaani
Mimi natusha kubali, usinisingizie.
wewe hapo.
Tutapigana ujue. Ujue paka sasa mimi akili yangu iko sawa. Umenisikia kelele? Mimi nataka uniambie ukweli. Yaani niko serious na maswali yangu ambayo nitakuuliza nataka unijibu. Hem, niambie ukweli. Kama umelala na mwanamke niambie ukweli ili tujue tunatatua vipi hili tatizo.
Oh, anajua mwanangu Etutu unazingua. Unajua tangu kule njiani unakuja unaanza kuniimbia, oh sijui kwamba mimi nimesababisha sijui nimelala na mwanamke. Oh, umeona mimi nimelala na mwanamke. Hivi mfano maisha ya halisia, mimi na wewe nani anapenda mademu? Nani anapenda mademu kati yangu mimi na wewe?
Hata kama mimi napenda mademu, lakini hapo mwanzo nishakwambia mimi masuala mademu nimeacha.
Nisikiza nikwambie, malaya aachi. Sawa? Yaani wewe hapo Etutu wewe malaya. Wewe mtu wa mademu, unapenda mizagamuo. Yaani wewe mwenyewe na kipindi ulikuwa unaniambia kabisa kwamba da mimi siwezi kulala bila kushenyeta.
Hiyo mambo mimi nishaacha. Mimi sasa naangalia maisha.
Hujaacha. Etutu mimi hata Malkia pale nimemwambia pale.
Unajua mimi sina utani ujue.
Mimi nimemwambia pale Malkia ujue.
Wewe ulikuwa unaita vitu vya utani pale. Na alikuwa anaongea vitu ambavyo vya userious. Wewe unataka kuniharibia maisha yangu.
Nisikiza nikwambie, mimi sitaki kuharibia maisha yako.
Unataka kuniharibia maisha yangu ujue.
Nakwambia ukweli Etutu.
Sio niambie ukweli.
Nakwambia ukweli, mimi nakwambia, mimi nakuchana. Acha tabia yako ya unanii, ya uzinzi.
Ah, kelele.
Mimi ndio kelele.
Hey!
Oh, Etutu, Etutu, Etutu. Etutu jiwe ile unajua.
Nitakuharibia kelele.
Hilo jiwe ujue mwanangu, jiwe ile ujue.
Eh?
Hilo jiwe.
Mimi nitakupigana kwa sababu gani? Mimi sitaki masuala ya kijinga jinga.
Oh, hilo jiwe. Jiwe ile.
Mimi niongee masuala ya kimsingi, niongee masuala ya maendeleo, naongea masuala ambayo tutasaidia sisi. Alafu unaongea porojo porojo, unaongea ujinga ujinga.
Sasa kama mtu unazingua mimi nifanyaje?
Mimi nitakupasua na lijiwe hili. Mimi bora kupasua maisha yangu ende vizuri kuliko kuniharibia maisha.
Oh, jiwe.
Wewe unaharibia maisha mimi.
Oh, hii. Oh, kama sauti ya Malkia wewe unajua.
Oya. Eh? Shikamoo Malkia.
Afu huyo demu wako anazingua kishenzi yani.
Kwa kitu mlichokifanya sitowasamehe. Ni lazima niwape adhabu kali sana, kali sana.
Unasikia?
Huyu hapa sio mimi Malkia, huyu ndio.
Wewe usinisingizie mimi.
Adhabu hiyo mpe huyu.
Usinisingizie.
Sasa sio wakati tunakwambia ukweli.
Nitakupiga kofi mimi.
Nipige.
Nitakupiga.
Etutu, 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 unajua unafanya uzinzi afu unatemea habari zako.
Alafu kumbe
Oh, ni hapa.
Asha toshi. Toshi.
Mnajisumbua kukimbia, mbio zenu haziwezi kushindana na za kwangu.